Harakati za Bongo.
Game muziki wa Bongo Fleva inazidi kuchangamka kila panapokucha, na tulianza kumuona mwanadada Gigy Money akifanya muziki kutokea kwenye Video Vixen, alafu akafuatia Amber Lulu na Lulu Diva nao wakiwa wanatokea njia hiyo hiyo ya Video Vixen na kuingia kwenye muziki wa Bongo Fleva. Na sasa ni zamu ya mwanadada ambaye alitambulika kupitia ngoma ya kwanza ya Rayvanny ambayo ilimtambulisha kwenye game ya muziki wa Bongo Fleva kutokea pale WCB, inaitwa Kwetu. Official Lyyn ametangaza rasmi leo kuingia kwenye game ya Bongo Fleva na ametambulisha kete yake ya kwanza ambayo inaitwa Chafu leo na kubadilisha jina kutoka kwenye Official Lyyn mpaka kuitwa Lyyn kwenye huu muziki wa Bongo Fleva.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Irene Jeffrey. Watu wengi wamenifahamu kama Official Lyyn kwa sababu nishawahi kufanya video vixen na kazi zangu nilizowahi kufanya ni nishafanya Kwetu ya Rayvanny, nimefanya Maringo ya Wepo. Yes, okay. Nimeingia rasmi kwenye mziki, nitakuwa rasmi kwenye mziki wa Bongo Fleva na ningependa watu wanipokee kama walivyonipokea nilivyokuwa nafanya video vixen, na na imani nilipokelewa vizuri sana. Pia kabisa nashukuru sana kwa kuitikia wito. Yaani nimefurahi sana pia kwa sababu najua leo ni Jumatano, watu mna kazi zenu, lakini mmekuja hapa kujumuika na sisi. Niseme asante sana. Natambulisha nyimbo yangu mpya leo ambayo inaitwa Chafu. Inatoka saa 7 leo mchana. Kwa ningeomba Watanzania na watu wote wanipokee vizuri kama walivyonipokea mwanzo kwenye video vixen na nikaeleweka, basi naomba na ili wanipokee vizuri. Naomba wanipokee vizuri sana kwa sababu nimeingia rasmi. Sasa hivi natoka kwenye Official Lyyn na kuja kwenye Lyyn, ni mwanamuziki. Natoka kwenye video vixen na kuja kwenye official, yani mwanamuziki ambao natumia na jina la Lyyn. Kwa hiyo nimetoka kwenye Official Lyyn na kuwa naitwa Lyyn now. Kwa naomba mnipokee vizuri, naomba Watanzania mnipokee vizuri sana. Okay. Naweza nikasema labda nilikuwa na hiyo talent sijui, kwa sababu nakaa na washikaji naimba, hey Irene, unajua you can do it. So imenipush hiyo kufanya kitu. Na imani mtegemee vitu vikubwa sana. Yes, mtegemee vitu vikubwa na vingi vizuri sana. Kwa imenipush hiyo, yes. So ndio maana nimeingia kwenye mziki rasmi. Kwa upande wangu mimi, unajua ni hali ya kutafuta kipato, ya kujitafutia. Kwa hiyo unawezekana ukawa na kitu fulani hivi, lakini ukatokea na kitu fulani. Kwa hiyo hapo ukipata chance unatakiwa ujiendeleze na kitu, ni katika hali ya kutafuta ugali na nini na nini. Kwa ndio maana inakuwa hivyo.
Yeah, Latin.
Okay, naitwa Lati, natoka Bongo Stars Exclusive. Kwanza karibu katika ulimwengu mwingine wa muziki, umeingia kwenye Bongo Fleva. Kuna vitu vingi sana utakutana navyo.
Asante sana.
Moja ni sisi waandishi lazima tu ukatae ukubali. Official Lyyn ulikuwa video vixen, sasa ni mwanamuziki. Tumeshuhudia hivyo kwa Lulu Diva akiwa video vixen akawa mwanamuziki. Tumeshuhudia hivyo kwa Amber Lulu kawa video vixen kawa mwanamuziki. Gigy Money the same. Kwako wewe kuingia kuwa mwanamuziki kutaleta utofauti gani na hao wengine waliokuwepo? Kwa sababu umesema umeingia kwenye muziki. What the difference?
Kutaleta utofauti mkubwa sana kwa sababu nitafanya vitu vya tofauti, kwa sababu nishaona watu wengine wanafanya vitu fulani. Kwa hiyo itabidi na mimi nijitahidi nibadilike, nijitahidi kuwafanya Watanzania wanielewe na niwafanye wapende mziki mzuri. Yaani waukubali mziki mzuri. Kwa hiyo itakuwa tofauti hapo. Mimi natumai mtaona kwa sababu mpaka sasa hivi nina kazi na nishafanya na nyimbo kama 6 na nishafanya video kama nyimbo 4. Kwa I'm serious. So naombeni msubiri mambo mengi mazuri. Okay, nina uwezo pia wa kuandika na huu ninaoanza nao ni nimeandikiwa, lakini na hizo zinazokuja nyingine nyingi nitakuwa nawajulisha kwamba hii ni nimeandika mimi, nimefanya mimi, lakini kwa hili nilioanza nimeandikiwa.
Na ni nani ambaye amekuandikia?
Mario.
Okay.
Yes, nimesajiliwa BASATA na natambulika kama msanii anayekuja. Kwa hiyo hakuna tatizo kuhusu hilo, na kuhusu video hakuna shida.
Umeenda.
Yes.
Sawa.
Nani anakusimamia?
Nisingependa kumtaja sasa hivi, nitamtaja lakini Ambaye atakapokuwa, yani ni huyu ambaye ananisimamia. Yes.
So hauko under management official?
Yes. Naweza nikasema hivyo.
WCB wana mkono gani hapo?
Siko under management official.
Yaani unaweza kuwa not under management lakini wana mkono, let's say kukusupport, video wamesupport, script writing.
Kwenye video.
No, no, no. No.
Yeah.
Okay. Katika mziki wangu, Mungu akitusaidia huko mbeleni, nitakuwa na lebo yangu, naweza nikasema ya kusupport watoto wa kike ambao wanaimba, ambao wale unajua kuna watu wana vipaji alafu wapo tu. Kwa nita support ile wasanii ambao wanajua na wanakuja, then nitafanya vitu vingi ambavyo hata nyie mtaona, hata katika video zangu nazozifanya mtaona tu tofauti, yani kama video queens, mamodo wanarudia. Nitafanya kitu cha tofauti, then nitawasaidia wale ambao wanakuja.
Utaacha kufanya video vixen baada ya sasa hivi utaingia kwenye muziki?
Nishaacha tayari.
Oh.
Yes. Nimeshoot South Africa, director ni Anskana. Yes.
Audio katengeneza nani? Yani tuambie audio imetengenezwa na nani?
Black. Audio katengeneza audio katengeneza, yes, Black.
Studio.
Black Beats. Oh my God.
Jamani, yeye alienda tu studio, ajui hata nyimbo.
Hapana, unajua katika situation ambayo tupo bro kwa sasa hivi, sometimes unaweza ukawa wewe producer tu kwamba mimi I believe in you, right?
Yeah.
Kwa mimi ninavyo believe kwako unaweza ukawa producer au pale studio, labda tuseme mfano Slide Visual kuna studio ya muziki, sio? Wewe unaweza ukaenda pale ukafanya mambo yako na Lati, mkafanya beats, mkarekodi, mkaondoka. Si inawezekana hivyo? Yeah.
Ni aina gani ya muziki dada unafanya?
Bongo Fleva.
Obvious, Tanzania nzima tunafanya Bongo Fleva.
Okay.
Kuna mwingine ambao mwenye swali hapa katikati, kama nyewe mko mna shoot sana, hamna kitu ambacho mnahitaji kukifahamu hivi.
Kiufupi ni kwamba waandishi tunasubiria one to one.
Wa?
Okay.
Pale one to one.
One to one interview.
Pia sasa hivi tunataka tujue una sauti gani
Okay.
Gani kwenye kuimba?
kwenye mziki. Upiga hata kapela hapo.
Kuna ulikuwa umejiandaa kwa ajili ya kapela hivi?
Hata kidogo basi kuhusiana na hiyo nyimbo yako ya
No, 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 no.
Hata kidogo hivi.
Chafu.
Okay. Nipe nipe nataka tena ulonipa jana, navimba mie nafanya yangu, nyuma unachezea. Mwisho kabisa jamani, naombeni sana support yenu sana sana sana. Support yenu nyie ndio itakayonifanya mimi nifike mbali. Kwa naombeni sana support.
Utatumia jina gani?
Itatoka YouTube, nitaweka link kwenye bio yangu.
Yeah, thank you my brother.
Kwa hiyo saa 7 unaweza ukaenda pale kusubscribe kwa link kwenye bio, nitaweka kwenye page yangu ya Instagram, utaiona video.
Yes, mmeweza kumsikiliza na kumtazama Lyyn kuhusiana na ujio wake wa ngoma yake ya mpya na kuingia rasmi kwenye muziki wa Bongo Fleva. Una lipi la kuzungumza? Weka comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kushare na wana. Hii hapa ni Harakati za Bongo, sehemu ambayo inakupa stories za burudani lakini pia matukio mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania.
Harakati za Bongo.
Yo,